Msikilizaji, simulizi yetu ya siku ya leo inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Siku zote katika maisha kila mtu huwa anakuwa na ndoto kubwa yenye kumpatia furaha katika maisha yake. Hata wewe msikilizaji, naamini kabisa kwamba uko na ndoto ambayo labda siku moja ikitimia utakuwa ni mtu mwenye furaha sana kuliko hapo mwanzo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kijana wetu Robinson. Alikuwa amesoma Robinson. Alikuwa amepata kazi nzuri iliyokuwa inamuingizia pesa nyingi, na hata mwonekano wake ulikuwa ni mzuri pia, mtanashati, lakini bado alikuwa na ndoto ambayo alikuwa anatamani kuiona siku moja inatimia. Ndoto hiyo ilikuwa ni kuja kumwoa binti wa kuitwa Silvia. Hatimaye sasa ndoto yake Robinson ilitimia. Silvia aliridhia kuolewa na Robinson. Maandalizi yote yalikwenda sawa kabisa, na hicho ndicho kitu ambacho Robinson alikuwa anakitaka siku zote. Nafsi yake ilikunjuka na alikuwa ni mwingi wa furaha, na sio kazini tu, hata nyumbani kwake alikuwa ni mwingi wa kutabasamu. Na kwa hakika kabisa Robinson, unakwenda kutimiza ndoto zako za muda mrefu sana kaka. Alikuwa anazungumza vile rafiki yake na Robinson ambaye huyu anaitwa Mark. Na kusema ukweli kabisa Mark, zaidi ya Silvia sijaiona furaha nyingine sehemu yoyote ile. Kumoa tu yeye ni jambo ambalo linakwenda kunipatia furaha sana katika maisha yangu. Alikuwa anazungumza vile Robinson, na huku walikuwa wanapata chakula cha mchana pamoja nje ya ofisi yao. Na vipi, mna mpango wa kuelekea Fungate ama? Alikuwa anauliza vile swali Mark. Ndiyo Mark, nimepanga kumpeleka Kilimanjaro kaka, na tena tukaishi karibu kabisa na mlima wa Kilimanjaro kwa wiki mbili za mwanzo, na kisha tukamalizia Mwanza kula sato. Alikuwa anazungumza vile Robinson, na kisha walicheka kwa pamoja. Hapo utakuwa umetisha sana Robinson, alikuwa anazungumza vile Mark. Lakini tukiachana na huu upande wa Robinson na huyu rafiki yake Mark, huko upande wa pili nyumbani kwao Silvia hali haikuwa hivyo kabisa kama ambavyo ilikuwa huku upande wa pili. Silvia yeye hakuwa anahitaji kabisa kuolewa na Robinson. Alikuwa amekubali tu kwa sababu baba yake mzazi alikuwa amemlazimisha kufanya hivyo. Silvia aliwaambia wazi kabisa wazazi wake kwamba alikuwa na mwanaume ambaye yeye alikuwa anampenda sana, kwa hivyo ataolewa na huyo mwanaume wake na sio Robinson. Lakini hili litakwenda kufanyika kama ambavyo sisi wazazi wako tunahitaji Silvia. Utaolewa na Robinson na sio mtu mwingine. Kijana mtanashati kabisa na mchapakazi ambaye sisi ndio tumempenda. Alikuwa anazungumza vile babake na Silvia, na ilikuwa ni siku mbili kabla ya ndoa ya Robinson pamoja na Silvia. Hakukuwa na mjadala tena. Usiku wa kuamkia siku ya ndoa, Silvia alimweleza mama yake kwamba waliangalia upya jambo ambalo walikuwa wanataka yeye alifanye, kwa sababu yeye hakuwa tayari kabisa kuolewa na Robinson. Alikuwa na mwanaume wake ambaye alikuwa anampenda kwa dhati na ndio alikuwa tayari kwa ajili ya kuolewa naye. Lakini mama, unajua kabisa kwamba mnanilazimisha mimi niolewe na mtu ambaye hayupo kabisa katika moyo wangu. Alikuwa anazungumza vile Silvia. Usiseme kama hivyo mwanangu, sawe. Mbona Robinson ni kijana mzuri kabisa. Ni kijana mpole kama vijana wa Njombe kwa kina Felix Mwenda. Na ni mzuri, anaonekana kwamba anakupenda kwa dhati kabisa mwanangu. Lakini mama, swala sio kwamba Robinson ananipenda ama hanipendi, bali ni mimi kumpenda yeye mama. Hii itakuwa ni ndoa ya upande mmoja mama. Tafadhali sana tusitishe hii ndoa mama yangu. Nakuomba sana mama. Alikuwa anazungumza pale Silvia, na alikuwa anampatia wakati mgumu sana mama yake, wakati mipango yote ilikuwa imeshapangwa na maandalizi yote yalikuwa yameshafanyika. Lakini mwanangu Silvia, Unajua kabisa kwamba mpaka hapa tulipofikia sasa hakuna namna ambayo tunaweza kurejea nyuma. Hauna budi kukubali kuingia kwenye ndoa mwanangu. Naamini kabisa kwamba kadiri vile ambavyo mtakuwa mnaendelea kuishi, basi utajikuta unampenda Robinson. Alikuwa anazungumza pale mamake na Silvia, na kisha aliondoka chumbani na kumwacha Silvia akiwa analia. Na kwa sababu mmenilazimisha niolewe na Robinson, basi nasema wazi kabisa kwamba nitamfanya Robinson ajutie kunioa mimi. Alikuwa anajisemea vile Silvia mwenyewe kwa hasira kubwa sana. Siku iliyofuata ndiyo ilikuwa ni siku ya ndoa ya Robinson pamoja na Silvia. Robinson alikuwa ni mwenye kufurahia sana, wakati Silvia alikuwa ni mwenye kuchukizwa sana na hatua hiyo. Lakini mbele za watu alikuwa anaonyesha kutabasamu. Silvia alikumbuka vizuri kabisa jinsi vile ambavyo alivyokutana na Robinson kwa mara ya kwanza. Alikumbuka walikutana katika chuo cha Dodoma UDOM huko Dodoma, na wote walikuwa wanasomea masuala ya fedha. Walijenga urafiki kwa zaidi ya miaka miwili, na mwaka wa tatu Robinson alimueleza Silvia wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda. Na kutokana na urafiki ambao ulikuwepo kati yao, Silvia alimwambia Robinson, "Hapana Robinson, mimi siwezi kabisa kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu sisi ni marafiki. Lakini pia unajua vizuri kabisa kwamba mimi niko na mpenzi wangu Robinson." Alikuwa anazungumza pale Silvia. Lakini mpenzi wako ambaye wanamsemea hapa Silvia amekutelekeza, yeye yuko nje ya nchi kwa zaidi ya mwaka sasa bila kuwa na mawasiliano na wewe. Unaweza vipi sasa kujihesabia kwamba uko na mpenzi wa namna kama hiyo? Alafu kuhusu rafiki wetu Silvia, naamini kabisa kwamba tukiwa wapenzi basi ndio tutazidi kupendana zaidi. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Hapana kabisa Robinson, hilo haliwezekani. Mimi siku zote nakuchukulia kama rafiki yangu tu. Nakupenda sana kama rafiki na sio vinginevyo Robinson. Alikuwa anazungumza vile Silvia. Silvia, tafadhali sana. Kile ambacho nazungumza hapa kinatoka katika moyo wangu kabisa. Tafadhali kubali kuwa mpenzi wangu basi Silvia. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Silvia alimtazama Robinson na kisha akamuuliza, na itakuwaje kama Ibrahimu atarejea Tanzania? Kama atarejea basi mimi nitakuwa tayari kukuacha uendelee naye Silvia. Lakini kwa sasa kusema kweli kabisa nakupenda sana, tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Kutokana na hilo sharti ambalo Robinson alikuwa ametoa, basi Silvia alikubali kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Robinson. Mapenzi yao yalikuwa ni ya kuvutana sana, kwa sababu bado Silvia alikuwa anamwaza sana mpenzi wake Ibrahim, ambaye alikuwa ndio mwanaume wake wa kwanza kabisa katika maisha yake. Na hizo zilikuwa ni kumbukizi ambazo Silvia alikuwa anakumbuka namna gani ambavyo alianza mahusiano na Robinson. Wakati huu alikuwa anajiandaa kuelekea kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa. Alishika simu yake na kujaribu kuipiga namba ya mpenzi wake Ibrahim, lakini bado haikuwa inapatikana, na kisha akamtumia message ya Robinson kumuuliza, tunakwenda kuwa mke na mume Robinson. Unaikumbuka vizuri ahadi yako aliyonipatia? Ilikuwa ni meseji ambayo Silvia alikuwa ameituma kwenda kwa Robinson. Mara baada ya kuituma, Silvia aliendelea tu kuvaa gauni lake la harusi, na mara meseji iliingia kwenye simu yake. Ilikuwa ni meseji kutokea kwa Robinson. Nakumbuka vizuri kabisa Silvia. Si ni kuhusu Ibrahimu ama? Ndio Robinson. Sasa kama atarejea tena nchini kwa ajili yangu, itakuwaje akiona nimeshaolewa? Utakubali matokeo kuachana na mimi ili kusudi mimi niendelee na mpenzi wangu? Alikuwa anauliza pale maswali Silvia, lakini meseji yake haikujibiwa na Robinson mpaka muda ambao alikuwa tayari ameshamaliza kujiandaa. Gari ilipofika, waliingia kwenye gari. Familia yote ya Silvia ilikwenda kanisani Magomeni, Dar es Salaam. Na muda wote Silvia alikuwa anajaribu kumpigia simu mpenzi wake Ibrahim, lakini simu yake bado haikuwa inapatikana. Mama yake Silvia aligundua kwamba binti yake alikuwa hana furaha kabisa. Ikabidi sasa amshike na kisha kumweleza, tuliza akili yako basi binti yangu Silvia, sawa? Kwa sababu leo ndio unakwenda kupiga hatua kubwa sana katika maisha yako. Alikuwa anazungumza pale mama yake na Silvia mara baada ya kugundua kwamba mtoto wake hakuwa sawa. Robinson pamoja na familia yake walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kufika kanisani, na kusema kweli kabisa Robinson alipendeza mno kwa nje, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ameanza kuwa na mashaka kutokana na zile meseji ambazo Silvia alikuwa amemtumia muda mchache kabla ya kuingia kanisani. Shangwe, vifijo pamoja na vigeregere viliibuka kanisani, na ilikuwa ni mara baada ya familia ya Silvia kuingia pale kanisani. Watu waliokuwa wanapiga hivyo vigeregere hawakujua kabisa mioyo ya Silvia pamoja na Robinson ilikuwa kwenye msuguano mzito kiasi gani. Wao walikuwa nafurahia tu kuona Robinson alikuwa anamuoa Silvia, lakini hawakujua kabisa wa watu wawili walikuwa na siri zipi katika mioyo yao. Taratibu zote za ndoa zilifanyika kiukamilifu kabisa hapa kanisani. Padre alifungisha ndoa hiyo. Ndoa ilifungwa siku ya Jumanne saa 8 za mchana. Padre alitangaza kwamba ni rasmi sasa wao ni mume na mke, kwa hivyo walikuwa wanapaswa kuvumiliana kwa shida na raha. Silvia alimsogelea Robinson kama vile alikuwa anataka kumbusu, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anataka kumwambia. Tumeshakuwa mume na mke. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha alitabasamu. Mara baada ya kumalizika taratibu zote za ndoa hapa kanisani, wote waliondoka na sherehe nyingi zilifanyika ili kusudi kufurahia ndoa hiyo iliyojaa mpasuko ndani yake. Silvia mke wangu, nilipanga na kupeleke Fungate Kilimanjaro pamoja na Mwanza pia. Alikuwa anazungumza pale Robinson wakati wako chumbani katika usiku huu wa ndoa yao. Ni kwa nini umechagua kunipeleka Kilimanjaro? Ni kwa sababu tu ile ndiyo sehemu ambayo naipenda sana. Naamini kabisa kwamba hata wewe utaipenda sana. Itatufanya tuzike zile tofauti zetu zote na tujione kama tumezaliwa upya kabisa ili kusudi tule matunda ya ndoa yetu. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Muda huo Silvia alikuwa anasoma kitabu. Akamjibu Robinson, sawa. Alikuwa anajibu vile tu Silvia. Robinson kusema kweli kabisa alikuwa ametokea kumpenda sana Silvia, na alikuwa anajiapiza kwamba atafanya kila kitu ambacho anaweza ili kusudi Silvia amsahau kabisa mpenzi wake Ibrahim. Siku iliyofuata ni kweli kabisa waliondoka Dar es Salaam kwa ndege mpaka Kilimanjaro. Ilikuwa ni safari iliyofanya vichwa vyao vijione vinakwenda kwa sawa. Karibuni sana Kilimanjaro, na tunaweza kuwatembeza mbugani kwa gharama nafuu sana. Alikuwa anazungumza vile mwanamke mmoja ambaye huyo alikuwa anaonekana kuwa wakala wa kampuni moja ya utalii. Robinson alimtazama mke wake Silvia na kisha kumwambia, vipi mke wangu, unaonaje? Ni sawa tu, hakuna shida. Alikuwa anajibu vile Silvia. Samahani dada, tulikuwa tunahitaji chumba cha karibu na mlima Kilimanjaro pamoja na hiyo huduma ya utalii. Kwa siku 5 itakuwa ni kama shilingi ngapi? Alikuwa anauliza vile swali ya Robinson, na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufanya safari ya kwenda mlima Kilimanjaro. Gharama ya chumba inategemea na tuna aina ya huduma ambazo mtazihitaji. Zipo huduma za shilingi 500,000 kwa siku mpaka milioni 2 kwa siku moja. Kuwatembeza ni gharama ndogo tu, kwa hivyo kuhusu hilo msiumize kichwa. Alikuwa anazungumza vile huyo mwanamke. Robinson pamoja na Silvia walikubali kuambatana na hii kampuni mpaka mlima Kilimanjaro. Walipata hoteli nzuri ambayo iliwapatia urahisi wa kuona mlima Kilimanjaro kwa ukaribu zaidi. Nyuso zao zilitabasamu sana, kama ambavyo Robinson alisema kwamba huenda safari hiyo ikazika tofauti zao zote ambazo walikuwa nazo katika mioyo yao. Ndani ya siku moja ya kuwa hapo, ilionekana wazi kabisa kwamba Fungate ilikuwa na kwenda kuimarisha ndoa yao.
Umeona palivyo pazuri? Alikuwa anauliza pale swali Robinson wakiwa wamekaa mara baada ya heka heka za safari kuisha. Ndio, ni pazuri sana Robinson, na nimefurahia sana kuwa hapa. Alikuwa anajibu vile Silvia, na huku alikuwa ni mtu mwenye kutabasamu. Mabusu na mahaba moto moto yalifuatia kuonyesha jinsi gani tofauti zao zilivyokuwa zimezikwa na hiyo safari ya fungate. Na kusema kweli kabisa, mke wangu, sijuti kabisa kukuoa, kwa sababu unanifanya niwe ni mtu mwenye furaha zaidi kutokea mara ya kwanza kabisa nilipokuwa na kule chuoni Dodoma. Alikuwa anazungumza vile Robinson. Silvia alimtazama tu Robinson, na mara nyingi hakuwa anapendelea kabisa kukumbuka mambo ya chuo kwa sababu yalikuwa yanamkumbusha kuhusu mpenzi wake Ibrahim ambaye alikuwa nje ya nchi, mwanamume ambaye alikuwa ametokea kumpenda kuliko wanaume wote wa dunia. Sura ya Silvia ilibadilika na kuwa mnyonge ghafla. Mke wangu, vipi, kuna tatizo ama? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Mimi sipende kabisa kukumbushwa kuhusu chuo Robinson, kwa sababu nakumbuka mambo mengi sana. Kwa hivyo sihitaji kabisa kuyakumbuka mambo ambayo yanaumiza moyo wangu. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Sawa, pole sana mke wangu. Alizungumza pale Robinson na kisha alimkumbatia Silvia mithili ya kuku vile ambavyo anakumbatia kifaranga chake. Fungate yao ilikwenda vizuri kabisa wakiwa huko Kilimanjaro. Walitembea mbugani kuzunguka mlima Kilimanjaro, na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwao kuona wanyama live kabisa, hasa twiga ambao hupendezesha mandhari ya mlima Kilimanjaro. Mara baada ya kumalizika kwa siku 5 waliondoka na kwenda Mwanza kumalizia hiyo fungate yao. Huko walikuwa pamoja na marafiki ambao walisoma wote na walipanga kwenye apartment kwa siku 5 za kuishi Mwanza. Siku moja Silvia alitoka kwenda kununua matunda kwenye moja kati ya masoko huko Mwanza. Alimwacha Robinson akiwa pamoja na rafiki yake. Alipofika huko, Silvia alikutana na rafiki yake wa muda mrefu ambaye walikuwa wamesoma wote chuo. Margaret, siamini kabisa kama nimekuona tena jamani. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Usijali bwana Silvia, milima pekee ndio huwa haiwezi kabisa kukutana. Kwanza ukutane na mimi kwa lipi Silvia, wakati umeamua kutukimbia kabisa wewe? Alikuwa anazungumza pale Margaret. Silvia alishusha pumzi zake na kisha akamvuta Margaret pembeni. Unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Margaret? Alikuwa anauliza pale swali Silvia. Namaanisha kwamba Ibrahimu ndio aliyetufanya tukajuana. Na nimesikia kwamba umeolewa na rafiki yako Robinson. Inamaanisha kwamba mmekuja kuishi Mwanza ama? Alikuwa anauliza pale swali Mage. Silvia aliposikia kuhusu Ibrahim alipoa kidogo. Alikuwa anaonekana kuwa ni mnyonge sana. Hapana Margaret, tunaishi Dar es Salaam. Lakini sasa Margaret, ningefanya kitu gani wakati Ibrahimu alinipotezea? Alipoondoka tu kuelekea Ulaya kwa wazazi wake, hakupatikana kabisa kwenye simu kwa zaidi ya mwaka mzima. Kwa hivyo hata mimi ikabidi niingie kwenye mahusiano na Robinson. Alikuwa anazungumza pale Silvia, na huku alikuwa analengwa tu na machozi. Sasa mbona Silvia unazungumza story nyingine kabisa, na Ibrahimu naye anazungumza story tofauti kabisa na hii? Alikuwa anazungumza pale Margaret. Kwani unataka kumaanisha kwamba unawasiliana na Ibrahimu Margaret ama? Alikuwa anauliza pale swali Silvia. Ndiyo, Ibrahimu yuko hapa Mwanza kwa zaidi ya wiki 2 sasa Silvia, na alisikia kila kitu kuhusu wewe kuolewa. Alikuwa anazungumza pale Margaret. Unasemaje Margaret? Ibrahimu yuko hapa Tanzania? Sio tu Tanzania Silvia, bali yuko hapa hapa Mwanza.
ambapo nyinyi mmekuja kwa ajili ya kufurahia ndoa yenu. Alikuwa anazungumza vile Margaret. Moyo wake Silvia ulianza kuweweseka ghafla kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda Ibrahim. Mungu wangu, kwa sasa ni kwa nini hakunitafuta kama alijua kwamba amesharejea Tanzania? Angekutafuta vipi sasa Silvia, na wakati tayari wewe ni mke wa mtu? Yaani ulishindwa kabisa hata kunipatia taarifa kuhusu wewe kufunga ndoa na Robinson kweli Silvia? Alikuwa anazungumza vile Margaret, na huku alikuwa anajishika kiuno. Naomba nisamehe sana kwa hilo Margaret, maana ndoa yenyewe hii, we acha tu. Vipi tena, kuna kitu gani? Tuachane kwanza na hilo Margaret. Basi naomba ukikutana na Ibrahim mwambie kwamba namfikiria sana yeye. Naomba nambari yako ya simu. Alikuwa anazungumza vile Silvia na kisha akampatia simu Mage. Silvia, kwa sasa mtoe kabisa Ibrahim katika fikra zako, kwa sababu wewe ni mke wa mtu tayari. Hata hivyo mimi siwezi kabisa kumweleza Ibrahim kama nimekutana na wewe, maana sitaki kabisa kuwa sababu ya kuvuruga ndoa yenu changa. Alikuwa anazungumza vile Margaret. Margaret, unazungumza kitu gani sasa? Silvia, naomba niende, tutazungumza wakati mwingine. Alikuwa anazungumza vile Margaret, na huku alikuwa ni mwenye haraka, na kisha aliondoka zake. Silvia alikuwa anamuita Margaret, lakini Margaret hakusimama. Alizungumza tu kwa sauti kwamba watazungumza wakati mwingine, na huku alikuwa anaondoka. Alimwacha Silvia alikuwa ni mwenye mawazo sana kichwani. Aliitiza mapete ya ndoa aliyovishwa siku chache tu zilizopita, na kisha aliendelea kununua vile ambavyo alikuwa anahitaji katika soko hilo. Alafu akarejea hotelini ambako alimwacha Robinson akiwa na rafiki yake Silvia. Alipita bila kumsemesha chochote Robinson wala rafiki yake Robinson, kitu ambacho kilimshangaza mno Robinson. Robinson alimuona Silvia kwamba alikuwa ni mnyonge mno na tena alikuwa na maumivu ndani kwa ndani. Hebu subiri kwanza kidogo nizungumze naye, nakuja. Alikuwa anazungumza vile Robinson na kisha alielekea jikoni ambako Silvia alikuwa amekwenda. Mke wangu, vipi tena, una kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Robinson. Kusema kweli kabisa siko sawa Robinson. Naomba tu niache nipate muda wa kupumzika mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha alielekea chumbani. Robinson alimfuata Silvia huko huko chumbani. Kwa sasa unamaanisha kwamba huwezi kuniambia Silvia, si ndio? Nikwambie kitu gani sasa Robinson? Sawa. Basi akili yako ikitulia utaniambia. Alikuwa anazungumza vile Robinson na kisha akarejea sebuleni pale ambapo alikuwa amekaa na rafiki yake. Silvia akiwa chumbani akajikuta alikuwa anakumbuka mambo mengi sana kuhusu chuoni huko Dodoma. Hasa alikuwa anamkumbuka mpenzi wake Ibrahimu, mwanaume ambaye nafsi yake haiwezi kabisa kukana kwamba alikuwa anampenda sana. Alipekua simu yake na kisha kutafuta namba za Magi ambaye ndiyo alikuwa amempatia taarifa kwamba eti Ibrahimu alikuwa tayari Tanzania. Mara baada ya kuipata namba akamtumia meseji. Mambo Mage, ni mimi Silvia. Alikuwa ametuma hivyo meseji Silvia, lakini meseji hiyo haikujibiwa. Silvia alijikuta alikuwa katika nyakati ngumu sana katika maisha yake. Robinson aliporejea sebuleni na yeye alionekana wazi kabisa kwamba hakuwa sawa, na mchana tayari walikuwa wameingia. Akamwambia rafiki yake, tutaonana basi wakati mwingine rafiki yangu. Alikuwa anazungumza pale Robinson na huku alikuwa amekunja sura yake na mikono yake ilikuwa inafikisha sura yake pana iliyokuwa na ngozi laini. Kwani shemeji amepatwa na kitu gani kiongozi? Alikuwa anauliza bali swali huyo rafiki yake na Robinson.
Nimekwambia kwamba nenda, tutaonana baadaye bwana. Mimi ni mume wa mtu na sio mshikaji wako tena. Kwa hivyo siwezi kuongea kila kitu kuhusu ndoa yangu. Alikuwa anazungumza pale Robinson akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amembadilikia huyo rafiki yake. Hii haikuwa ni mara ya kwanza kwa Robinson kuwa kama hivi, kwa sababu mara kadhaa amekuwa ni mtu mwenye hasira pindi anapokuwa hayupo kwenye maelewano mazuri na Silvia. Kwa hivyo sasa tutaonana jioni ama? Alikuwa anauliza pale swali huyo rafiki yake. Hivi huwezi kumsoma mtu kiutu uzima mzee? Hebu nenda basi, tutaonana wakati mwingine. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira Robinson. Alimpatia upenyo rafiki yake kuondoka hapo, na kisha Robinson akatuliza akili yake akijiuliza maswali. Ni kitu gani kimemvuruga mke wangu Silvia ghafla tu kama hivi? Amekutana na kitu gani huko sokoni ambako amekwenda? Na kama kuna mtu atakuwa amemkwaza, basi nasema kabisa kwamba mimi nipo tayari kutoa roho yake wazi kabisa. Alikuwa anajisemea vile tu Robinson katika nafsi yake, na kisha alishushia na maji, alafu akajiegemeza kwenye kochi. Na kabla hajapata utulivu ambao alikuwa amekusudia kupata, Silvia aliingia hapo sebuleni, na huku alikuwa anamtazama Robinson kwa jicho ambalo lilikuwa na ukakasi kidogo. Robinson akajiweka vizuri na kisha kumuuliza swali Silvia, una nini mke wangu leo? Tafadhali sana, naomba nieleze. Alikuwa anauliza vile swali Robinson kwa sauti ya utulivu, kama sio yeye ambaye alikuwa ametoka kumfokea rafiki yake muda mchache tu uliopita. Silvia aliketi bila kuzungumza kitu chochote, na huku ndani yake alikuwa kwenye vita kubwa sana. Alikuwa anajiuliza maswali amueleze Robinson kwamba Ibrahim alikuwa amerejea nchini Tanzania ama aendelee kukaa kimya tu. Alijiwazia tu hivyo kwa sekunde chache kabla ya kupata majibu. Sitokwambia chochote kile Robinson, mpaka pale ambapo nitazungumza na Ibrahim niusikie msimamo wake kuhusu mimi. Alikuwa anazungumza pale Silvia katika moyo wake, na kisha alikunjua tabasamu, na wakati huo katika simu yake kuna meseji ilikuwa inaingia. Alichungulia kuona ni nani alikuwa ametuma hiyo meseji. Aliona kwamba rafiki yake Margaret ndio alikuwa ametuma, na pale kwa juu aliusoma ujumbe namna vile ambavyo ulikuwa unasomeka. Nimezungumza na Ibrahim, amesema kwamba kesho mnaweza mkaonana. Ilikuwa ni meseji ambayo Margaret alikuwa ameituma kuja kwa Silvia. Meseji hiyo iliongeza bashasha kwa Silvia ambaye sasa alikuwa anamtazama Robinson. Ghafla tu umekunjua nafsi yako. Umesoma kitu gani kwenye simu yako? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Ah, hapana Robinson. Nilikuwa nawasiliana na Fifi. Amesema kwamba nikirejea atanipatia ofa ya kusuka bure. Alikuwa anazungumza pale Silvia, na huku akiwa anajua wazi kabisa kwamba hiki ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni kitu cha uongo. Na kumbe ndo hivyo. Sasa ni jambo gani ambalo lilikufanya ukawa mnyonge kiasi kama kile? Ama kuna mtu alikukwaza huko sokoni ambako ulikuwa umeelekea? Alikuwa anauliza pale swali Robinson. Silvia alitikisa kichwa kwa ishara ya kukataa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amemkwaza. Zungumza ukweli basi mke wangu. Yaani nasema wazi kabisa kwamba kwa ajili yako niko tayari kwa lolote lile. Hata ikibidi kutoka na roho ya mtu nitafanya hivyo. Alikuwa anazungumza pale Robinson na kumfanya Silvia atabasamu. Subiri kwanza nipike basi. Silvia aliaga na kisha alielekea jikoni. Alikuwa anamwacha Robinson, alikuwa ni mwenye furaha sana. Alijitanua pale kwenye kochi kama tajiri fulani hivi.
Alikuwa anaithamini sana furaha ya mke wake Silvia kuliko kitu chochote kile katika maisha yake. Silvia alipofika huko jikoni alimtumia meseji Margaret na kisha simu aliweka silent ili kusudi Robinson asisikie chochote kile. Unasema kweli kabisa Margaret kwamba Ibrahimu amesema kwamba tunaweza kuonana kesho? Hiyo ndiyo ilikuwa ni meseji ambayo Silvia alikuwa ameituma kwa Margaret. Wala sikudanganyi Silvia. Tulipoachana tu pale alinipigia simu, nikaona ni bora hata nimweleze kwamba nimeonana na wewe. Alifurahi sana ulipomweleza. Na hata sijui mtazungumza wenyewe bwana mtakapoonana. Alikuwa anajibu vile Margaret. Jumbe hizi ziliacha tabasamu zito sana kwa Silvia. Alikuwa anafurahia sana kuona kwamba Ibrahimu alikuwa amesema wanaweza kuonana. Usiku ulipoingia, Ibrahimu alimpigia simu Margaret. Wakapanga kuonana ili kusudi wazungumze kuhusu Silvia. Walikutana kwenye baa moja wakaagiza vinywaji ili kusudi wazungumze. Ibrahim, hivyo najua kwamba Silvia anakupenda kufa kabisa. Alikuwa anazungumza pale Margaret na huku alikuwa anafungua kinywaji. Ibrahimu alicheka na kisha alizungumza. Kwa nini unasema kama hivyo Margaret? Kwa sababu kama angekuwa ananipenda kweli kama ambavyo unasema hapa, asingekubali kabisa kuolewa na Robinson. Yaani nyinyi wanawake sijui kabisa hata mko vipi. Nakumbuka vizuri kabisa tulipokuwa chuo, Silvia alisema wazi kabisa kwamba Robinson alikuwa ni rafiki yake tu na hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Na kumbe alikuwa anazungumza uongo tu. Alikuwa anazungumza vile Ibrahimu na huku alikuwa anakunywa unywaji. Lakini hayo ni mawazo yako tu Ibrahimu. Hebu fikiria kwanza hata wewe. Umekwenda Ulaya na umekaa mwaka mzima bila kumtafuta Silvia. Lakini mtoto wa watu bado anakupenda sana mpaka leo. Na tena akachanganyikiwa kabisa mara baada ya kusikia kwamba umerejea Tanzania. Na kuhusu Robinson, kwa jinsi vile ambavyo alivyonisimulia, ni kwamba walianzisha mahusiano mara tu baada ya wewe kumtelekeza, na sio kwamba alikuwa na mahusiano naye tokea mwanzo. Hapana, hana lolote yule. Kama kweli ananipenda singeamua kunisubiria. Kwa nini kaolewa? Mbona mimi sijaoa? Najua unamfikiria sana Silvia, ndio maana bado hujaoa Ibrahim. Alikuwa anazungumza vile kwa utani Margaret, na huku bado walikuwa wanaendelea kula na kunywa. Labda itakuwa hivyo ndio, lakini mimi sijui. Mimi nilipoondoka sikujua kabisa kama ningerejea. Kwa hivyo niliona wazi kabisa kwamba mapenzi ya mbali sio mapenzi ya kuyategemea. Alikuwa anazungumza vile Ibrahimu ambaye huyu alikuwa na nywele nyingi kama Mwarabu wa Misri. Tuachane kwanza na hilo. Nimemweleza Silvia kwamba unahitaji kuonana naye kesho. Kwa hivyo jiandae. Sasa mbona unafanya mambo kwa kukurupuka kama hivyo Margaret? Na unajua kabisa kwamba yule ni mke wa mtu, alafu wapo katika fungati hawa, unajua. Tatizo lako ni lipi sasa Ibrahimu? Wakati Silvia bado anakupenda sana. Basi sawa dada wa mipango. Wacha tuone vile ambavyo itakuwa. Alikuwa anazungumza vile Ibrahim. Walizungumza mambo mengi sana, walikula pamoja na kunywa. Usiku ulipokuwa mwingi waliondoka na huku walikuwa wamelewa sana. Ibrahimu alikwenda kumwacha Margaret nyumbani kwake na kisha yeye alielekea kwake usiku huo. Lakini huku upande wa pili sasa ndoa kati ya Robinson pamoja na Silvia ilikuwa imeanza kuingia mdudu. Usiku kucha Silvia alikuwa anafikiria namna gani ambavyo itakuwa pale ambapo ataonana na mpenzi wake Ibrahim kwa mara ya kwanza mara baada ya mwaka mzima kupita. Alikesha huku akimsikia Robinson vile ambavyo alikuwa anakoroma mpaka asubuhi ilipofika. Kesho tunarejea Dar es Salaam mke wangu. Mchana nitafuatilia tiketi ya ndege.
Alikuwa anazungumza pale Robinson na huku alikuwa amejilaza. Mbona ghafla sana kama hivyo? Silvia alikuwa anauliza pale swali. Kuna mambo fulani tu ya kufuatilia kazini. Hata hivyo tulienjoy sana kule Kilimanjaro. Huku Mwanza hata sijaona kama kuna kipya chochote kile. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Katika moyo wake Silvia alikuwa amechukia sana kwa sababu hakuwa anapenda kuondoka Mwanza, na tena alikuwa anatamani hata angehamia Mwanza ili kusudi aweze kuwa karibu na mpenzi wake Ibrahim. Sawa mume wangu. Basi kama ni hivyo itabidi nifanye maandalizi kwa ajili ya safari. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Robinson alimvuta Silvia na kumlaza kifuani kwake na kisha akazungumza. Wewe ndio furaha yangu Silvia. Na usije ukaenda mbali na mimi bila kuwa na sababu yoyote ile. Kwa sababu nitakuwa tayari kufanya kitu chochote kile ili tu ubaki kuwa na mimi. Alikuwa anazungumza pale Robinson. Yalikuwa ni maneno ambayo yalimfanya Silvia tabasamu tu bila kuzungumza jambo lolote. Mchana ulipofika, Robinson alimuaga mke wake Silvia kwamba alikuwa anakwenda kushughulikia tiketi ya ndege, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anataka kununua kama zawadi watakaporejea Dar es Salaam. Robinson hakujua kabisa nyuma yake Silvia alikuwa anajiandaa haraka na kisha kumpigia simu Margaret kwamba yuko tayari kuonana na Ibrahim. Aya basi njoo mpaka hapa Kongo House. Ukifika hapo utaona nyumba ina uzio wa ukuta mrefu wa blue. Alikuwa anazungumza pale Margaret. Mara baada ya hapo sasa ukishafika hapa ndio utanikuta mimi. Sawa Margaret, natoka sasa hivi nakuja. Kwa sababu Robinson amekwenda kukata tiketi ya ndege ili kusudi kesho turejee Dar es Salaam. Kwa hivyo ni muhimu sana nionane na Ibrahim leo leo hii. Alikuwa anazungumza pale Silvia kwa msisitizo. Sawa, usijali. Njoo hadi hapa nilipokuelekeza. Alikuwa anajibu vile Margaret na kisha Silvia alikata simu hiyo. Haraka haraka Silvia alitoka na kuchukua taksi kuelekea pale ambapo alikuwa ameelekezwa, na huku alikuwa anawasiliana na Robinson kujua alikuwa amefikia wapi. Ndo naelekea katika ofisi za hapa. Alikuwa anazungumza pale Robinson kwa njia ya simu, na hiyo ilikuwa inampatia amani Silvia kwamba atawahi kurudi kabla Robinson hajarejea. Samahani dereva, unaweza kutafuta njia ya mkato kwa sababu umesema kwamba ni mbali sana, na leo ni Jumatatu, si kutakuwa na foleni sana barabarani. Alikuwa anazungumza pale Silvia. Foleni dada? Unazungumzia Mwanza hii ama Mwanza ipi tena? Hapa sio Dar es Salaam dadangu, hakuna foleni kabisa huku. Alikuwa anazungumza pale huyu dereva ambaye alikuwa anaonekana kujiamini sana. Sawa, lakini nilikuwa nasema tu kwa sababu ni muhimu sana nifike mapema. Alikuwa anasisitiza pale Silvia. Dereva taxi alimuondoa Silvia wasiwasi kabisa kwamba watafika mapema. Ni kweli kabisa, dereva alikanyaga mafuta kwa kasi kuelekea huko ambako Silvia alikuwa ameelekezwa. Walipofika karibia na njia panda ambayo ilikuwa imegawa barabara tatu, ambapo moja ndio ilikuwa inaelekea Kongo House ambako ndio walikuwa naelekea, walisimamishwa na askari wa barabarani. Yaani hawa askari wa Mwanza jamani. Alikuwa anazungumza pale dereva, na huku alikuwa anashuka kwenye gari ili kusudi apate kuzungumza na huyu askari. Muda huo muda ulikuwa unazidi kwenda mbele. Margaret alikuwa anampigia sana simu Silvia kwamba mbona alikuwa afiki. Tumekamatwa na askari hapa barabarani Margaret. Njia panda tu hapa, lakini nakaribia kufika. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha alikata simu ya Margaret. Akawa sasa anaangalia saa yake na kumtazama huyu dereva taxi vile ambavyo alikuwa anatazama na huyu askari. Alikutwa kwamba huenda wakachukua muda mrefu. Akamuita yule dereva. Samahani kaka, nina haraka sana, kwa hivyo acha mimi niende.
Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha akampatia huyu dereva taxi pesa kidogo ya kumtoa hotelini mpaka hapo ambapo alikuwa amesimamishwa. Lakini dada, si ungesubiria kidogo tu, muda sio mrefu namalizana na huyo askari, tunaendelea na safari. Hapana kakaangu, naona kabisa kwamba nitachelewa. Basi sawa. Alikuwa anazungumza pale huyo dereva taxi na Silvia alianza kutembea kufuata bodaboda. Mara simu yake ilianza kuita. Alikuwa anajua kabisa kwamba mpigaji atakuwa ni rafiki yake Margaret. Kwa sasa alipokea hata bila kuangalia ni nani ambaye alikuwa anapiga, kwa sababu ilikuwa ni simu ndogo, alafu alikuwa barabarani. Mage, nakuja hapa, nipo hapa njia panda na karibia, mnisubirie. Alikuwa anazungumza pale Silvia na kisha alikata simu, na kumbe mtu ambaye alikuwa amempigia simu hakuwa ni Margaret, bali alikuwa ni mume wake Robinson. Na hiyo ilimchanganya sana Robinson. Akapata maswali ya kujiuliza kwamba mke wake Silvia alikuwa anakwenda wapi, wakati hapa Mwanza wao wote walikuwa ni wageni. Robinson alishuka bodaboda. Bahati nzuri alikuwa ameshamaliza kukata tiketi. Akarejea mara moja hotelini, na huku alikuwa anapiganisha akili yake kwamba mke wake alikuwa anakwenda wapi. Alimpigia tena simu, lakini Silvia hakupokea kabisa simu zake. Mage, ni Mage gani ambaye yupo huku Mwanza? Alikuwa anajiuliza pale maswali Robinson, na huku alikuwa anazunguka pale sebuleni. Alipotuliza akili yake akamkumbuka Margaret, rafiki yake Ibrahim ambaye walisoma naye. Yeye pekee ndiye ambaye alikuwa anaishi hapa Mwanza. Sasa akaanza kujiuliza maswali kwamba inamaanisha kwamba Ibrahimu yuko Tanzania? Na ni kwa nini Silvia amesema kwamba mnisubirie na kuja? Na kama alikuwa anakwenda kuonana na mtu mmoja ambaye ni huyo Mage, basi angesema kwamba nisubirie na sio mnisubirie. Basi ni wazi kabisa kwamba lazima atakuwa anakwenda kuonana na Ibrahim pia. Alikuwa anajisemea vile Robinson. Mawazo yake yalikuwa yamekwenda sawa kabisa na jinsi vile ambavyo alikuwa anafikiria. Lakini muda huo upande wa pili, huko Silvia alikuwa ameshafika hapa Kongwa House. Alifuata maelekezo mpaka alipofika nyumbani ambako Ibrahimu alikuwa anaishi. Margaret alifungua geti. Karibu sana Silvia. Alikuwa anazungumza vile Margaret, na huku alikuwa anamkumbatia Silvia. Tabasamu zilitanda katika nyuso zao wote wawili. Asante sana Margaret. Na kumbe wanaishi hapa? Hapana, hapa ni nyumbani kwa Ibrahim. Mungu wangu, moyo wangu unakwenda mbio sana Margaret. Alikuwa anazungumza pale Silvia akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu kubwa kumwona Ibrahim. Usijali kabisa Silvia, Ibrahimu yuko ndani anakusubiria wewe tu. Alikuwa anazungumza pale Mage. Basi waliongozana taratibu mpaka ndani. Silvia alifanikiwa kumwona Ibrahim kwa mara ya kwanza kabisa baada ya mwaka mmoja wa kutokuwa na mawasiliano naye. Mwili wake Silvia ulitokwa na jasho ghafla, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anampenda Ibrahim, akajikuta hadi alikuwa anadondoshwa na machozi. Margaret aliondoka ili kusudi kuwaacha wawili wapate kuzungumza. Ibrahim alimkumbatia Silvia ili kusudi amtulize, kwa sababu aligundua wazi kwamba huyu mwanamke alikuwa na furaha kuliko maelezo. Kilichoendelea hapa nyumbani kwa Ibrahim tutakutana nacho katika sehemu ijayo itakayokuwa sehemu ya pili. Lakini pia huku nyuma hotelini, Robinson alikuwa ameshapata wasiwasi na kujiuliza maswali kwamba mke wake Silvia alikuwa ameelekea wapi. Simulizi inaitwa Ndoa Ndoana. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix.